Tamasha la mwanamuziki Harmonize ambalo linakwenda kwa jina la Harmonize. Tunaye mbele yako ni Mudi Mnyama, huyo ni bouncer wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Eh bwana Mudi Mnyama, mambo vipi bro?
Yeah. Mambo mazuri baba, mambo mazuri, namshukuru Allah.
Swali.
Fresh kabisa.
Sawa, eh bwana, kwanza leo ni siku ambayo mwanamuziki Harmonize anakiwasha hapa Masaki. Unaizungumziaje Mudi Mnyama?
Tunachozungumza kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi seti za VIP tayari zishajaa. Unaona bwana, watu washabuki muda, tumeona kampuni yetu tunashukuru. Lakini kwa tiketi za milioni 5 bado watu wanazidi kuingia na wana booking. Kuna 50,000 kwa bei ya kawaida ambao wanakaa mbele kabisa pale. Lakini ukizungumzia masuala ya tiketi sio mzuri sana, lakini kwenye upande wa ulinzi nimeshika kazi, watu wenye magari wao waendelee kuja, wenye magari yao. Parking bado ziko nyingi hapa, shajaza bado ni upande wa kule, lakini hapo utapokelewa, kuna security wa kike wa kiume. Bwana unapokelewa na bado kuna matroni hapo, lakini unaenda mpaka ndani pale. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwenye ulinzi. Kwenye ulinzi tumejipanga vizuri, hamna buguza yoyote. Nafikiri baada ya mpira ushaisha tayari, na muda huu, kwenye muda huu unaweza ukajiandaa ukaja na watu washaanza kufurika huko ndani.
Sawa. Mudi Mnyama bwana, wewe ni bouncer wa Harmonize. Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize ana siri gani?
Unazungumza kwamba
Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye sasa hivi yani kama anaogopwa sana. Ana nini? Kijana Makonde huyu.
hilo kwa upande wangu sijui kama anaogopwa au haogopwi, ila tunachozungumzia ni ana muziki mzuri na watu wanapenda muziki mzuri. Kwa hiyo ni hivyo.
Nakumbuka Harmonize wengi hawaamini kwamba hapa ndo amefika, kwa sababu walitoka upande wa pili wakisema bwana Harmonize ni lazima apotee kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Wale watu ambao walisema Harmonize atapotea na sasa hivi naona kijana anazidi kusonga mbele. Unadhani wanamuonaje?
Yaani kwa kifupi kwamba yale yashajibiwa sana. So unajua kila mtu kashazungumza mazingira hayo mpaka sasa hivi kashafika hatua kubwa, na cha msingi zaidi kwamba tuwaombe watu wote waje wafanye starehe leo, wafanye furaha, kufunga mwaka, kumshukuru Allah. Kama na rafiki yako na nani waje wafanye, waje kwa furahi na kijana wao, mtu wao. Na najua Masaki ni sehemu kubwa, sio sehemu ya kumwangusha mtu. Najua kwamba kutajaa vizuri na watu wote waje, amani ipo katika show zote zinafanyika hizi show. Hata kama unaacha simu unaenda chooni, basi simu yako utaikuta sehemu salama, kwa sababu kazi hii mwenyewe Konde kanisema bwana Mudi, nishaita JKT Suma, nishaita watu wengi, nishaita walinzi tofauti tofauti binafsi kwenye show, maana mimi nakuwa niko na busy mara kwa mara, lakini bwana baba nakuachia kitengo, mimi najua niko mikono salama, kunaomba iko kitengo kifanyike kama tulivyofanya Afro East Carnival, au sio bwana? Hii tulikamata sisi. Kuna baadhi ya ulinzi shirikishi na baadhi ya ulinzi wengine watu binafsi wakawa wameleta mgomo, lakini kazi tulifanya sisi bodi 20 tu. Lakini leo tumeongeza watu na ulinzi umefanyika mkubwa, na hata kipindi kile ilikuwapo Angela ana bodi watatu, Kili ana bodi watano, Kanti ana bodi 6, Konde mwenye ana bodi 15, lakini niko na nyofoa na nyofoa watatu na nyofoa watatu, kwa sababu hii issue ilishtukiza ghafla. Tayari watu wamegoma huku, JKT Suma wamegoma kwa mantiki yao wenyewe, kwa sababu kazi ilikuwa siku tatu ile. Na maana wale siku ya tatu wakawa wameona, naona sijui maelewano yakawa mazuri. Kwa hiyo siku ya show yenyewe ndio siku ya waliogoma. Kwa hiyo tukaonesha kipaji chetu na uwezo wetu wa kazi, mpaka bosi akasema kwanza sasa hivi baba nakuachia kazi wewe. Ni mchaka mchaka.
Kwa machawa ambao walitokea Konde Gang wakahamia upande wa pili, wanasema kwamba Harmonize huwa hajali watu ambao wako karibu naye. Ikoje kwa nyie mabouncer, mnaishi vipi pale Konde Gang?
Hao wamezungumza wao kwa fursa yao wao kwa makubaliano yao, lakini kwa sisi tunafanya kazi kwenye mikataba na maisha yanaenda vizuri tu. Nafikiri mnaona kinachoendelea na bado maisha yanaenda na mchaka mchaka kama kawaida. Yeah.
Tumeambiwa leo kuna surprise nyingi sana kutoka kwa Harmonize. Hebu tuibie siri kidogo. Ni surprise gani ambayo tuitegemee watu ambao tunawapelekea hii interview sasa hivi? Hebu wadokezee kidogo ambao bado wapo nyumbani, kuna surprise gani?
Surprise ziko nyingi lakini siwezi kuzizungumza, ushanielewa? Cha msingi tu waje. Yani cha msingi waje, kwa sababu nikishazungumza tayari ndakuwa nimeharibu maana yenyewe Ya hiyo waliowekewa watu kama furaha yao, maana wakiona kitu pale stejini, aidha wakamwona Sala kaja stejini ghafla wakastuka, ikawa mimi nitakuwa nishaharibu. Kwa hiyo siwezi kuzitaja, cha msingi wao waje kujionea kwa mapema, wawahi sisi za karibu, na wale wanangu wa 50,000 ndio watakuwa na faida vizuri, wasogee mbele kabisa pale kama kawaida.
Tumeambiwa kwamba leo Kajala anakuja stejini, kwamba hawakuachana, ni kwamba walifanya hii kitu wajifanye kama wameachana, kumbe wanatengeneza attention. Leo watu tujae kuja kumwangalia Harmonize na Kajala wamerudiana, penzi linaanza upya leo, wanafungua ukurasa mpya. Hiyo ni kweli Mudi?
Kwa hilo sina ufundi nalo wala sina taaluma nalo. Mimi nilikuwa naomba niendelee na majukumu mengine. Uzuri tushazungumza kwa ufupi, kwa sababu nikiendelea kukaa hapa mimi ndo chifu wa security humo ndani, naweza vitu vikaharibika. Wacha niendelee kuvipanga kwamba mmeniomba na nyinyi waandishi na waheshimu, kutokana mimi nafanya shughuli zangu za movie, nafanya mambo yangu ya supplement, nafanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo najua mnanisupport mara kwa mara, ndio maana nimekuja kwa heshima yenu kuongea mawili matatu. Wacha mimi niingie humo ndani nikapambana. Nashukuru sana.
Samahani kidogo Mudi.
Mudi hataki uchawa.
Baada ya Harmonize kutangaza hili tamasha kwamba inafanyika leo, nimeona pale mwanamuziki Diamond Platnumz amepost akiwa amelazwa hospitali.
Eti muda.
Wao wanasema kwamba jamaa kama anaharibu ile tamasha la Harmonize.
Anaugua au anaumwa.
Kwamba ameonekana amelazwa.
Hilo sifahamu, hiyo sifahamu kama kaumwa au amelazwa sawa. Yote kwa yote mimi nashukuru Allah tabaraka wa taala, shughuli yetu iende salama salimini, na uzuri mvua ilinyesha kidogo kwa baraka zake na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sasa hivi issue imekaa sawa na watu wanaingia kama ninavyozungumza. Niwaache tu waandishi wa habari, mimi niwache niingie ndani kwenye majukumu, niendelee majukumu yangu, lakini ulinzi umetosheleza. Na nyinyi mliochelewa kidogo, waandishi wakina Mbengo wakina nani, mnisamehe kidogo.
Au sio?
Tushazungumza mambo yote yako sawa humo ndani. Tulifanya kazi kubwa sana Forest. JKT Sumu waligoma, lakini tulijikuta tumeambiwa tu bwana akina Mudi, fanyeni kazi mnavyoweza nyinyi. Mageti yote yako wazi, watu wamesusa, lakini tukafanya kazi. Na maana ndio maana leo nimeachiwa uhuru wa kufanya kazi, na sio kazi hii tu, na uwezo wa kufanya kazi nyingine na event yoyote kubwa, au sio bwana? Kiprofessional kabisa kwamba tunaelewa kuhusu masuala ya ribbon, masuala ya tiketi, masuala nini, michezo hii tunaifahamu vizuri. Kwa hiyo ukinipa kazi mimi, umetoa kazi sehemu sahihi, bosi kaniruhusu. Kwa hiyo unaonesha uwezo wangu ili nitengeneze pesa isijayuke.
Sawa sawa.
Watu wabaya, mawe, unyama mwingi.
Au sio? Hao.